Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini walimu hawazeeki? Ngoja leo niwape majibu kidogo. Unajua kuzeeka, chukulia mfano mwepesi tu, kwa mfano wengi mshawahi kuona nyumba ikiwa haina watu. Yaani kwa mfano nyumba imejengwa, iko pale, haina watu, baada ya muda fulani kinachotokea nini? Nyumba ile huwa inachakaa. Lakini watu wakiendelea kuwemo nyumba ile haichakai. Kuna majibu mengi sana kwa nini haichakai na kwa nini inachakaa. Sasa mfano huo tulete kwetu sisi walimu. Walimu mara nyingi tunaonekana tuko vijana. Kwa mfano mimi kuna wanafunzi wangu niwafundisha mpaka leo hii, wao tukisimama wao ndio wanaonekana wakubwa kuliko mimi, lakini mimi nimewafundisha nikiwa hivi hivi. Tunayo siri yetu. Sisi walimu waga tuko muda wote tuko na mishemishe, tunapambana huku na kule, tumeenda huku tumerudi huku hivyo, yani tuna mishemishe. Asubuhi tunadamka, tunapiga kazi, tunafundisha, sometimes tunapata stress kidogo, umeenda kucheza na watoto, umeenjoy, umefly, umekimbia nao mchaka mchaka, umerudi darasani. Kwanza huwa sisi hatukai. Mna kosa kubwa kama mtu ambaye unakaa sana kwenye kiti. Yaani watu ambao wanakaa sana, zile kazi za kukaa sana, unakaa sana, unafanya kazi huku umekaa, that's too bad. Sisi walimu ni watu wa kutembea tembea, tunatembea tembea sana. Tuna think, tunaimba, tunaruka, tunacheza, tunakuwa na fun kila mwaka. Kwa mfano shule zenye primary mpaka form 6. Unakuta kwa mwaka mmoja wana sherehe karibia tatu. Kuna sherehe ya darasa la 7, sherehe ya form 4, sherehe ya form 6, kuna sherehe ya welcome form 1, yes, iko pale. Kwa unakuta sometimes kuna shule zingine zina involve mpaka walimu na unakutana na walimu na wanacheza. That's a good thing ambacho watu wengine hawapati. Ndio maana unakuta walimu wengi tunabaki tuko vijana. Na kingine ni kwamba sisi tunadili na watoto, tunadili na vijana. Kwa hiyo lazima sometimes na wewe mwalimu ujishushe uwe kama wao ili muweze kuendana. Kwa mfano mwalimu wa chekechea lazima aimbe, acheze, afanye fanye utoto utoto ule ndio unamuingia ndani yake, kwa sababu philosophy inasema we are what we repeatedly do according to Socrates. Kwa hiyo unachokifanya kinakuwa wewe. Ukija kwa walimu wanaofundisha primary unakuta naye inabidi ashuke, hata kama ni mzee ashuke alingane nao. Na mwalimu wangu mmoja samahani nitamtaja, mwalimu Leonard, yuko pale shule moja Bukoba kule. Ni mzee lakini unakuta anakimbia na watoto wale. Ana miaka zaidi ya 80 unaona. Lakini unakuta ile bado yuko very active. Kwa sababu gani? Anatoka kule kwenye miaka yake anashuka, anakuja kulingana na wale watoto. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anakuwa na ile age. Ukienda kwa watu wa sekondari, unakuta sometimes mwalimu tunacheza mpira na wale watoto. It's like hivyo, ndio maana tuzeeki sisi. Alafu tunakuwa tunashuka, tunakuwa kama kwa siku zote sisi tunalingana na wale watoto. Kwa form 4 kimaliza wakiondoka, sisi tunarudi kulingana na wale watoto wa form 4 wanaofuata. Tunakwenda hivyo. Kwa hiyo ndio siri ya sisi walimu hatuzeeki. Na sometimes sisi unakutana na stress ukienda shuleni unakutana na watoto wanakuchekesha na nini na nini, umefly. Kwa hiyo zile stress zinashuka na ndio maana unakuta mtu hazeeki. That's it. Kwa hiyo na nyinyi mkitaka, walimu ni the best talent mtu anaweza kaipata.